Naibu Rais William Ruto kimepunguzwa, huku akisema kwamba kuna jumla ya polisi 257 ya bunge inayoangazia masuala ya usalama nchini. Matiang'i alisisitiza ya rais. Mwanahabari wetu Seth Olale wa ndani wa naibu rais William Ruto pia wakatoa kauli zao kwa kutuma taarifa kwa vyombo vya habari kubadilishwa kwa maafisa wa polisi ama kulinda makao ya naibu rais. Daktari Fred Matiang'i kufika katika kamati ya bunge kuweza kujibu taarifa hiyo ambayo inafuatana ni nyingi kuhusiana na kisiasa kutoka kwa wendani wake naibu rais William Ruto, hata baada ya kushiriki mtandaoni zile picha kuonyesha kwamba walinzi wamerejeshwa, lakini kuu zaidi ilikuwa ni kwamba wamebadilishwa kutoka GSU hadi polisi wa kawaida. Taarifa hiyo Seth Olale anaiangazia kwa sasa.
Wasimamizi wa vitengo mbalimbali vya usalama wakiongozwa na Inspekta Mkuu Hilary Mutyambai na mkurugenzi wa upelelezi wa jinai DCI George Kinoti waliwasili bungeni wakiwa wamevalia sare rasmi za kazi. Muda chache baadaye, Waziri wa Usalama Fred Matiang'i akiambatana na katibu wake kwenye wizara hiyo Karanja Kibicho walifika mbele ya kamati ya bunge inayosimamia masuala ya usalama kujibu maswali kuhusu kubadilishwa kwa walinzi wa naibu rais William Ruto. Matiang'i alielezea kamati hiyo kuwa hakuna mapungufu yoyote katika idadi ya walinzi waliotengewa naibu rais William Ruto, kwani ana jumla ya maafisa 257 wanaomlinda yeye, makao yake rasmi, familia yake na mali zake nyingine. Kulingana na Matiang'i, usalama wa naibu rais umegawanywa mara tatu. Kundi la kwanza la walinzi linajumuisha maafisa 74 wa kutoka kitengo maalum cha kulinda rais. Kundi la pili lina jumla maafisa 121 kutoka idara ya ulinzi ya majengo ya serikali na idara ya jela. Kundi la tatu lina jumla ya polisi 51 ambao wanachunga mali binafsi ya naibu rais katika maeneo mbalimbali nchini. Kadhalika, maafisa zaidi wanalinda mali inayofungamanishwa na Ruto maeneo tofauti nchini. Kwa mujibu wa Matiang'i, polisi 6 hushika doria katika kampuni ya gasi ya Kitengela, 4 katika hoteli ya Weston jijini Nairobi, 6 katika shamba la Murumbi huko Transmara, 6 katika shamba la ADC Laikipia Mutura, wengine 6 katika hoteli ya Dolphin mjini Mombasa, 6 katika shamba la Mata huko Taita Taveta, 4 katika makao binafsi ya naibu rais huko Elgon View Eldoret, wengine 4 katika makao ya binafsi huko Kosachei Eldoret, na 5 wakilinda kampuni ya Kwai Island Development, helikopta 5 katika uwanja wa ndege wa Wilson.
We haven't downgraded the security of the deputy president. In fact, this is a propagandist approach to this, and almost a laughable thing to imagine. With
Aidha, Waziri Matiang'i amesema kwamba makao ya naibu rais hayapaswi kisheria kulindwa na maafisa wa GSU kwa kuwa sio ikulu ama ikulu ndogo ya rais. Matiang'i alidinda kusema wazi ni kwa nini hasa mageuzi ya usalama yalifanywa katika makao ya naibu rais, huku akisisitiza kwamba hawezi zungumzia swala hilo wazi kwa kuwa linahusu